Allah ya Allah binadhara min al-aini rahima tudawi kulla ma bi biamradhi saqima. Allah ya Allah binadhara min al-aini rahima tudawi kulla ma bi biamradhi saqima. Addu'a baada al-adhani, tuko hapa tufahamu dua isomwayo baada tu ya kuadhini mtu. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imati ati sayyidana Muhammad alwasila walfadila wadarajata alaliyata arrafi'ata wab'athuhu maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'ada ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya wal muafati daimata fi dini wad dunya wal akhirah. Allahumma rabbi, Mwenyezi Mungu nakuomba Mola wa hadhihi da'wa, wa ulinganio, wito huu sawa, atama uliotimia, wito uliotimia, kwa sababu adhana sawa ni wito. Ndio maana nakwambia watu kule, hayya alal fala hayya ala sala, njoeni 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 katika kuswali, njoeni katika mafanikio. Kwa hiyo umewaita watu waje waswali na wafanikie. Wakishafanikiwa kwa swala zao, basi unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi hadhihi da'wati tama, Mola wa wito huu ambao umetimia na swala iliyosimama, salatin qaima, basi ati sayyidina Muhammad, peleka kwa Mtume Muhammad wasila, unganishi, fadhila mbalimbali, wa daraja alalia, na cheo cha juu sana, arrafia alalia tarrafia, cheo cha juu sana. Wabaathahu, kisha mfufue, maqama mahmuda, sehemu ambayo ili nzuri kabisa, alladhi waata, ambaye umemwahidi Bwana Mtume. Innaka la tukhlifu, wewe hakika Mwenyezi Mungu huwezi kukhalifu almiada, ahadi, ya arhamar rahimin, ewe mwenye kuhurumia. Rabbi ighfirli, ya Rabbi nisamehe mimi, waliwalidayya, haitoshi na wazazi, warhamuhuma, wahurumie, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Dua hiyo ya kuwahurumia wazazi. Arrahimuna fil ardi yarhamuhumullah fis sama, wenye kuwaonea watu huruma ardhini, na Mwenyezi Mungu basi anatengeneza viumbe walioko juu wamuonee huruma mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo si vibaya akifa mtu tukamwonea huruma kwa Mwenyezi Mungu apunguzie adhabu zake, kwanza tumuombee maghfira, na kisha Mwenyezi Mungu amhurumie, na kisha Mwenyezi Mungu amjalie janna peponi, amkalishe. Ndio maana tunasema Allahumma ighfir lahu, cha kwanza msamehe, sawa, warhamuhu, muonee huruma, waskinuhu fil janna, alafu mkalishe ya Rabbi makazi mazuri peponi. Sawa. Allahumma inni as'aluka ya Rabbi, nakuomba al-afwa, msamaha, wal afya na afya, wal muafata daima, na afya itakayodumu, fi dini wa dunia wal akhirah, hapa duniani na kwenye dini na kwenye akhira, kwa maana kile ambacho kitakuwa na manufaa makubwa sana kiafya, nitanufaika kwenye dini na dunia na akhira. Radhitu billahi ta'ala rabban, na radhia kwa Mwenyezi Mungu ni Mola, wa bil islami dina, na Uislamu ni dini, wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan nabia, ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, rehma na amani ziwe juu ya Mtume Muhammad, ahli zake kadhalika waipate rehema hiyo, na masahaba zake wazipate rehema hizo, na sallama na amani. Kaifiyatu salati baada al-adhani, namna ya kuswali baada ya kutolewa adhana, nia yake na waitu usalli rakataini sunnata ma baina al-adhani, na nia kuswali rakaa mbili sunna zinazopatikana baina ya adhana.
Wal iqama, na iqama. Kwa maana hiyo, kabla ya mtu kuswali, kumbe baada ya adhana kuna sunna inayoswaliwa yenyewe tu yenyewe, nia yake nanuia kuswali rakaa mbili zinazoswaliwa baada ya adhana na iqama, hapa katikati. Kwa hiyo sunna ziko nyingi, watu wamezoeaga kuna kabilia, kuna baadia, zile zilizoko kabla ya swala na baada ya swala. La, kuna sunna ambayo yenyewe inaswaliwa baada ya mtu akishaadhini tu, basi unasimama akisha la ilaha illa Allah Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salatu wa qaimati, dua baka ushamaliza dua, basi unaswali sunna iliyoko baina ya adhana na iqama. Raka ya kwanza sunna hiyo inavyoswaliwa, taqra suratul Fatiha, utasoma bismillah alhamdulillahi rabbil alamin waladhdallin, alafu wa qul ya ayyuhal kafiruna mara ya raka ya kwanza, kul ya ayyuhal kafiruna baada ya suratul Fatiha. Raka ya pili takra suratul Fatiha, utasoma alhamdu kama kawaida mara moja, wa qul huwallahu ahad maratan. Sunna fupi kweli kweli. Nafikiri inshallah tutakuja kuizungumza faida ya adhana lilmuadhinina, faida ya adhana lilmuadhinina, faida ya adhana kwa wenye kuadhini, ili wajue kwamba wanapataga mengi mazuri sana katika jambo lao hilo zuri la kuwaita watu waje watekeleze ibada ya Ar-Rahman.